Kusikia wana maoni gani kuhusiana na siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Mambo, karibu sana.
Mambo poa. Asante na
Tuambie umejisikiaje leo kuhudhuria kwenye kongamano kubwa la ukombozi wa siku ya kuzaliwa na kula keki ya upako?
jisikia vizuri sana, naamini kufunguliwa na kuponywa kabisa.
Umejifunza nini leo?
Leo najifunza watu wote waamini, ambayo hawajaamini waamini kabisa. Mungu mzima yuko hapa kwa hii madhabahu.
Unaamini nini mara baada ya kutoka hapa na kurudi nyumbani na kuendelea na maisha mengine?
Naamini kila kitu changu kyote kinaenda kufunguliwa na kyote kimekuwa poa, na familia yangu yote nafunguliwa na mama yangu na watu wote ambao wako nje ya nchi waamini tu watapokea, waje katika madhabahu hii waamini.
Waamini tu watapokea. Unatokea wapi?
Inatokea Sweden.
Unatokea Sweden.
Sweden. Yeah,
Wow, so unaamini Sweden wanakuangalia sasa hivi?
wananiangalia kabisa, walisema nipite hapa. Nilikuja kwa sababu ya ushuhuda, lakini sijapata nafasi ya kushuhudia.
Unawaambia nini wakazi wa Sweden?
Nawaambia waendelee kufuatilia madhabahu ya Inuka Uangaze, nao watapokea kama mimi nilivyopokea.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Haya, mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Pembeni yangu ninaye dada mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, ungependa kujua jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Angel.
Angel, unatokea wapi?
Natokea Sweden.
Unazungumziaje ibada ya leo ya ukombozi wa siku ya kuzaliwa na kula keki ya upako?
Ilikuwa baraka sana, yaani tunafunguliwa sana, tunapokea upako mingi sana.
Wewe umepokea nini leo?
Leo nimepokea neno na napokea pia na upako. Tunajifunza kesi kuisha na tunajifunza kuwa haituhusu.
Unaamini nini mara baada ya kutoka hapa na kula keki ya upako?
Naamini ya kwamba yote hainihusu tena, na naamini kesi yangu inaisha.
Kesi zote Ulikuwa una kesi gani?
Kesi zote. Tulikuwa na kesi za mingi tu, tulikuwa tunahitaji hela, tunahitaji makazi, tunahitaji mandoa, tunaamini hapa yote yamekwisha.
So unaamini mara baada ya kula keki ya upako kila kitu kimemalizika?
Kila kitu kimemalizika, siku yangu ya kuzaliwa imefunguliwa, imekombolewa.
Unawaambia nini watu ambao wanakutazama na wale ambao wanakusikiza kwa njia ya redio?
Naambia watu wananitazama kwamba waamini tu, Mungu anatenda na madhabahu na nguvu ya Mungu, waamini tu, wapandishe kiwango cha imani, watafunguliwa.
Mungu akubariki sana. Waisha upako nyumbani.
Amena.
Naam.